Habari yote ilizungumzwa. Ukitoka hapa unakwenda kutamba kwa kina mama. Kama ulikuwa unafunga kanga hapa, hii kwa ajili ya mazishi, kanisani, msikitini. Kama leo kweli tumemwelewa profesa hapa, kanga inayokwenda kusherehekea inafungwa hapa pembeni, inafungwa mafungo, alafu unaanza kutembea kaka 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 kaka, unakwenda unani. Mama, mbona unatamba sana na Mkumbo? Kwa hiyo sisi bwana profesa, kwa kina mama na vijana, natoka hapa sasa mkapige punk vizuri. Mkueleze hivi nyie manzese mnajidai nini na Mkumbo? Mkumbo ameweka vitu vyake na nini? CCM oye! La mwisho, Baba Askofu pamoja na mzee wetu Shehe. Baba Askofu, asante kwa sala zako, na Shehe, asante kwa dua zako. Mungu awabariki sana viongozi wetu. Leo mmenifilisi kwa maana mmefanya sala hapa. Nawaomba mnapoondoka hapa, naomba tuwapigie makofi tafadhali, na kina mama vigelegele.
Nauliza nani kama mama? Hakuna. Nauliza tena nani kama mama? Hakuna. Okay, wamesikia hiyo.
Katika mazingira tulionayo, jambo la kumtia moyo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Jambo la kumtia moyo profesa, wazee nawaomba sana, ni jambo muhimu sana. Hapo jambo la kuwatia moyo hapa Angela Kairuki, mheshimiwa, madiwani wetu, na kuwaambia mnafanya kazi nzuri ni kitu muhimu sana. Msipofanya hivyo, mkawashukuru, mkawatia moyo hawa wanaofanya kazi ya namna ile, mwisho wa siku kama unielewi, yani mimi nimehangaika, nimefanya haya yote alifanya profesa hapa na wenzake na madiwani, mmetamkwa hapa mkaletwa hapa. Mwisho wa siku katika siasa huwa tunasema liwalo na liwe.
Sukuma ndani wote.
Unisikie vizuri? Mnasikia wazee, vijana mnanisikia? Hawa viongozi wa namna hii hapa, madiwani wa namna hii hapa, majimbo ya sampuli hii hapa, kazi yetu sisi ni kuwatia moyo hawa. Mwambie tunaweza. Hebu semeni tunaweza. Hebu semeni tunaweza. Na profesa, mimi wakati wote itakapotokea, kwa maana sisi tunaheshimu na muda hapa, bado dakika 10. Unasikia? Na hakuna cha maswali hapa. Maswali hapa kuuliza kama maswali kujifanya unajikuna tu hapo. Unasikia? Serikali ikimaliza hapo, Mheshimiwa DC, sisi tunakushukuru kwa kuja hapa. Taka amani na utulivu. Tumefurahi kwamba serikali imeamua kwamba mikutano itaendelea kama kawaida. Lakini lazima tuende kama kitu kimoja. Nilizungumza habari ya Likuliku juzi pale. Mnakwenda mnafika mahali lazima tumtie moyo rais wetu. Na mkimwona mwenzenu hapa anambeza profesa hapa, hapa madiwani wetu hapa, mgombeze. Mwambie wewe watu wanafanya vitu vya namna hii, alafu wewe unasema sema maneno ya ajabu ajabu hapa. Kwa maana yake mnaweza mkakaa hapa katibu, mkakatishana moyo hapa, mkafika mahali akasema liwalo na liwe. Maendeleo ni kitu kinachotoka ndani. Leo tulichoona hapa na kazi iliyofanyika hapa katika halmashauri zetu, tunatafuta kitu kinachoitwa mtekenyo wa ndani. Mtekenyo wa ndani ndio hii tulipata hapa. Mtekenyo wa nini? Huko mnakofikiria huko mimi sisemi mimi. Mimi ninachosema, Profesa, wewe umesoma sana, maendeleo ni demand driven. Ndicho ninachosema hapa. Sasa Kiswahili chake ndicho ni hicho cha mtekenyo wa ndani. Leo tumepata mtekenyo wa ndani. Kwa hiyo sisi songa mbele, mtekenyo wa ndani. Hebu sema mtekenyo wa ndani. Yeye yani unafika mahali wewe fikiria watu tumekuja hapa. Unajua na je Dar es Salaam mnatisha, hiyo yote ilitoa mkwara.
Nilikuja kasikia nywele zinasimama hivi, nikasema Mungu, huu mkutano niliogopa sana. Mungu awabariki sana vijana wa hamasa, asanteni sana. Kwa hiyo katika hii habari Profesa, umetutengenezea mtekenyo wa ndani. Tumepata mtekenyo wa ndani, yaani tumepata raha, tunasema tunajidai, tumepata. Naomba tumalizie huu utaratibu. Madiwani wetu kwenye kata yako, na wewe tunakuomba ukafanye kama kaka yenu alivyofanya, wa viti maalum, wale wengine wote, na nyinyi muitishe mikutano kama hii. Ukimaliza unasema mgeni rasmi atakuwa nani? Unasema Kitila Mkumbo. Akija unaomba bwana tuombee pia na katibu mwenezi, mtuombee pia na naibu katibu, sasa katibu mwenezi nakumbuka ile wakati ule, mtuombee na kama ana nafasi aje kwenye kata yetu hapa na sisi tukafanye hivi. Tunakuja kukupigia simu tank. Debe ishapitwa na wakati. Sisi tunakuja hapa tutapeleka hapa simu tank. Hebu semeni simu tank. Na hilo jambo tutafanya kwa moyo mkunjufu. Tutakuja kuwasaidia kuweza kueleza na kuelekeza vizuri na kuonyesha mipango. Hivyo hivyo wenye viti wetu wa mitaa ndio kwa hapa mwende. Na mwisho Mkandawile, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa ambaye tunakuheshimu sana, pamoja na makomrade wetu walioko hapa. Sasa hivi tuna kazi ya kukijenga chama chetu na tumeshaagizwa kabisa, mnafahamu wale mlioko katika halmashauri kuu na wale wanaotoka kwenye Central Committee kwamba tuende kule chini kwenye mashina na kwenye matawi kuhakikisha kwamba tunaitisha mikutano. Msiende tu hivi, na zile kamati zetu za chama zinapita zinakagua hiyo miradi. Na hili nikilisema Ubungo, nalisema mimi kwa Kairuki, nalisema kwa Tanzania nzima wote, kwa sababu ndio maelekezo ya chama chetu kusimamia. Profesa, unisikize vizuri mzee wangu, una jambo lolote katika maisha yako unadhani hili jambo ni muhimu, tukicheza watoto watakufa hapa, usitume mtu, fanya mwenyewe. Diwani, watu wote walioshindwa mambo huku duniani ni watu ambao wanapenda kutumatuma. Nimeshawaambia, nimeshawaagiza, nimewaelekeza. Wewe huna mpango wa kufuatilia. Wanajua huyo kazi yake ni kuagiza, kuelekeza, hana habari na sisi. Nawaomba Chama cha Mapinduzi, mko hapa, mmefanya kazi nzuri. Kama mnaweza mkaandaa mambo makubwa kama haya, tuandalieni utaratibu wa kufuatilia miradi yote. Hapa kuna michezo hapa, wakati mwingine inachezwa, wanaingia mchwa mle ndani, wanakula ugali kwa mikono miwili. Ugali hauliwi kwa mikono miwili, ugali unaliwa kwa mkono mmoja, unatolea mkono mmoja. Tukimkuta sisi mtu anakula ugali kwa mikono miwili, tunamwambia bwana we, alisonga ugali huyu mkeo, na wewe ndio ulilima haya mahindi na unga ulisaga wewe, lakini ulaji huu hatukuwahi kuona. Maanake sukuma ndani. CCM oye! Oyo, oyo, oyo.
Sukuma ndani wote. Soma hiyo.
Kwa hiyo mambo ambayo tumezungumza hapa mwishoni, naomba niakazie kumwombea rais wetu maisha mazuri. Nawaomba sana, nawaomba madiwani, viongozi wote mliokuja hapa, shehe na baba askofu, mliombee taifa letu, taifa ambalo halina amani na utulivu. Wawekezaji wataondoka hapa, asema pale hapafai. Mkienda kule, oh, ni ngumi mkononi, judo nini, kumfu. Unafikiri wakina Evander Holyfield na wakina Tyson? Hebu semeni a. Sisi tunataka watu wetu wawekeze kwa amani na utulivu. Mtu akiuliza hizi hela unazo hapa, unataka kupeleka wapi? Anasema nataka nipeleke Tanzania. Wapi? Dar es Salaam. Hicho ndicho sisi tunabembeleza maendeleo hapa. Kwa ndugu zangu, narudia tena kusema asanteni kwa heshima kubwa mlioitoa kwa Chama cha Mapinduzi. Asanteni kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Na kwa kweli Profesa, mimi nataka nikwambie, mimi najua ukoma umeondoka. Najua vidole vyote mmeona. Na wakati wowote ule utakapokuwa na jambo lolote, kama nafasi yangu inaruhusu au wenzangu wanaruhusu, Basi muwe na hakika kwamba sisi tutatoa ushirikiano. Rais wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi anawasalimu sana, katibu mkuu anawasalimu sana, makamu wote wawili.